Yeah, tell everybody to tell everybody kwamba ubao matangazo ushachafuliwa na wauni. It's your favorite boy Jom Sevala Bisho mwenye roho mbaya, wananiita the MVH, your favorite boy from STREETPLASH Bills Africa TV. Na leo pini ni moja tu kwenye ubao wa matangazo, wivu uendane na matunzo. Hii ni Bills Africa, niko na mwanangu
R Benny Star.
Oh yeah, ni aje mzee wangu?
Fresh kabisa.
Karibu kwenye Bills Africa TV.
Asante sana.
Mishe ni vipi mtaani?
Kibishi tunapambana nazo.
R Benny Star, ngoma yako inasumbua mtaani.
Ndio hivyo, nashukuru Mungu izidi zaidi na zaidi.
Oh yeah, big time. Bana, kwa nini wasanii wa Bongo Flava mnaimba sana mapenzi? Kuna shida gani?
Unajua mapenzi ndio yaliyotufanya tukawepo hapa. Unajua tena.
Yeah, nakubali. Na umependeza kweli mzee wangu.
Unyama.
Nani kakuvalisha leo?
Designer mimi mwenyewe ndugu yangu.
Au bebe?
Hapana.
Na bebe wako anaitwa nani? Mweke wazi leo alokuvalisha. Maana mimi najua ni bebe.
Hapana, sina mambo hayo.
Ah, big time. Kwa nini hauna?
Nyimbo yangu yenyewe.
Ya, kwa nini umeita hauna?
Kwa sababu mtu ninayemzungumzia ndani ya ile ngoma hana mambo za kujishaua akiwa na mimi sehemu fulani hivi za watu wengi. Si unajua tena?
Big time.
Ndio.
Na hauna ni mziki wa aina gani katika aina ya mziki?
Ule ni Afropop bila shaka.
Ni Afropop. Kwa nini sasa hivi watu wanaacha kuimba Zouk, R&B na vitu kama hizo wanadondokea kwenye ma-Afropop?
Hapana, kikubwa mtu ana target mziki mzuri. Kama ni Bongo Flava, R&B, kama ni mziki mzuri anafanya.
Una management?
Sijawahi kuwa na management.
Akitokea mnyama mmoja ana maela, anamtee, anataka kuweke ndani, unasemaje?
Tunakaa mezani tunajenga.
Time. Ushawahi kuimba live band au unajua kuimba live band?
Live band bado.
Bado hujawahi. Yeah, big time. Na ushawahi kuwekwa label studio yoyote?
Bado.
Oh yeah, big time. Basi hii ni Bills Africa, lazima ikuingize mjini mzee wangu.
Shukrani.
Ni msanii gani alokuinspire kuingia kwenye mziki au ni nani ambaye ulikuwa ukimsikiliza and stuff like that unasema oh yeah, I wanna be there?
Mimi mzizi mkubwa ni hip hop unajua. Lakini sasa hivi nachanganya. Kulingana na sasa muziki biashara si unajua.
Yeah. Kwa hiyo ni nani alokufanya mpaka ukaingia kwenye mziki wa hip hop na ni nani alokufanya ukaacha hip hop na ukaingia kwenye mziki wa Bongo Flava?
Kwanza sijaacha, vyote navifanya kwa pamoja, lakini kuna Yankira, VDQ, Stamina.
Yeah, hao wote uliowataja wanaonekana ni marapa ambao hawajawahi kuacha mpaka leo, they doing the same thing. Imekuwaje wewe ukaingia kwenye Afro na mziki wa Bongo Flava?
Ndio maana nimekuambia kwamba mimi nachanganya. Kwa hiyo hip hop nipo, Bongo Flava, R&B nipo pote.
Namaanisha ni nani alokufanya wewe ukaingia kwenye Bongo Flava?
Mimi niseme kwamba ni muziki mzuri ambao nilikuwa nikisikiliza.
Yeah, big time. Katika wasanii wengi wa Bongo Flava nikiwaangalia, nikiwasikiliza naona kama wanaingia kwa mtu fulani, kwa mtu fulani na vitu kama hizo. Nadhani pia hata wewe ushawahi kusikia.
Wapo wengi sana na wajua wengi sana.
Wewe unaingia kwa nani?
Kwangu mimi nesi niko peke yangu.
Big time mzee wangu. Nataka tuielezee Hauna. Tuambie producer alikuwa nani, director alikuwa nani, alochola alikuwa nani na nani alikufanya mpaka ukaandika mzigo kama ule?
Aliyefanya audio music ni Magu Beat au Magu Classic.
Big time.
Yes.
Na director?
Ni Director Lighter.
Director Lighter, big time. Kitu gani kilikufanya mpaka uandike Hauna?
Kikubwa mimi nilikuwa nataka muziki mzuri na nikamwelekeza producer, ndio tukafanya kitu kama kile pale.
Uwiano mzee wangu. Tunafunga mlango wa kwanza, tunaingia mlango wa pili kibishi ama nini? Mlango wa pili ndani ya STREETPLASH Bills Africa, tunafungua kibishi kwa kugonga glass. Oh yeah, karibu. Yeah, mzee wangu, kuna maswali matano kwenye mlango wa pili wa STREETPLASH Bills Africa TV. Weekend ina siku ngapi mzee?
7.
Ah, umefeli mzee wangu. Weekend ina siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Swali la pili tunaingia. Milioni na sifuri ngapi?
6.
Oh yeah, big time upata mzee wangu. Kakako anaitwa nani?
Hapo nimechemka.
Hapo umechemka mzee wangu. Swali lingine la nne ni kwamba Mama Rudia ana watoto wawili. Wa pili anaitwa tena, wa kwanza ataitwa nani?
Rudia.
Yeah, uwiano mzee wangu. Na swali la mwisho tukiwa tunafunga mlango wa pili ni kwamba tofauti kati ya haircut na barber shop ni nini?
Haircut na barbershop.
Barber shop.
Utofauti wake, hii hapa ina ubora, barbershop ina ubora zaidi. Hii hapa ni ya kawaida.
Mlango wa tatu kibabe, nataka utuonyeshe nini unacho. Unaweza ukatupa ladha kidogo ya hauna?
Haina shida kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda.
Wadada wanafurahi kweli kuona unaimba mzee wangu. Tupe ladha.
Kwenye mtego mwenzako naja, mguu nao shepu nayo sura ndo kabisa kiboko yao, ushani control me you we go, mimi nawe hadi kwenye mafanikio. Mguu nao shepu nayo sura ndo kabisa kiboko yao, ushani control me you we go, mimi nawe hadi kwenye mafanikio. Hauna hauna kuringaringa ukiwa na mimi, hauna hauna umbea mbea vibarazani.
Mnyama sana mzee wangu, big time. Unawaambia nini mashabiki zako na unawaambia nini wasanii wenzako?
Cha kuambia kwanza wamwamini Mwenyezi Mungu, pia wapambane sana.
Oh yeah.
Yes.
Na masuala ya kiki hautaki?
Ya kike kivipi yani?
Kiki, kiki, kiki.
Naweza nikasema kwamba kiki zipo ambazo ni za real.
Na unazipenda?
Kwa msanii ambaye anayefanya biashara hizo zipo.
Oh yeah, na tunafunga kibabe. Pini ni moja tu kwenye ubao wa matangazo. Riziki ya mbwa ipo miguuni mwake. Man behind the camera, director Clint Graphics. Nimevalishwa na kupendezeshwa na Clone Empire, lakini mguu ukitaka ung'ae na kupendeza, chimbo ni moja tu, Alien Show. Eh bana, we sign out. Usimwambie mtu kama umeniona. Big time.